Musikie sauti ya Eugene Wamalwa.
Nakuru oye! Mumetukaribisha jiji la Nakuru. Sisi leo tumekuja kuwasalimu, tumekuwa Homa Bay County. Tumekuwa na baba kule, tukamwambia tunapita Nakuru tukielekea Nairobi na tutasimama. Baba akasema tuwaletee salamu zake, mmezipokea? Naye amesema yeye akielekea kule AU, sababu marais wote wa Afrika wameomba ya kwamba yeye aende asimamie Umoja wa Afrika. Yeye atakuwa rais wa marais wa Afrika. Na sisi tumesema baba akienda kule, watu wa Nakuru mjue wanaazimio tuko imara na tutaendelea kusimama na nyinyi. Hii ni kama captain wetu akienda kupumzika kwa bench kidogo, kitu anafanya anatoa ile armband. Ile armband anapea deputy wake na mechi inaendelea. Kwa hivyo wana Nakuru msiwe na wasiwasi. Baba akisema anaenda kupumzika Addis Ababa na armband yake ya captain apee Kalonzo, si mechi itaendelea? Na sisi tumesema ule mpira tumeanzisha kupambana na Zakayo ashukishe ushuru, sisi hatutawacha Wakenya. Walisema hawatapandisha ushuru. Ushuru umepanda hujapanda? Sukari imepanda haijapanda? Walisema eti itatoka, wataleta mambo ya bottom up. Mwana bodaboda wakutoe chini wakupandishe juu. Mama mboga wakutoe chini wakupandishe juu. Watu wa matatu, watu wa mkokoteni, kile kitu kimepanda sio mama mboga, sio bodaboda, ni mafuta imetoka bottom imeenda wapi? Up. Sukari imetoka bottom imeenda wapi? Up. Ushuru umetoka bottom umeenda wapi? Up. Tumeenda Bomas baada ya maandamano, tukasema tuzungumuze mambo ya ushuru, tukasema Zakayo ashukishe. Zakayo amekataa kushuka. Sisi tumesema Zakayo mambo ni mangapi? Matatu. Zakayo ashuke kwa muti, ama Zakayo ashukishe ushuru, na asiposhukisha watu wa Nakuru tufanyeje? Tukate miti. Wangapi wanasema tukate miti Zakayo aanguke? Sasa Mwangi wa Iria, karibu usalimu watu wake.